ALCATRAZ. Hili ni jina la hatari kidogo, kwani linasadikika kwamba ndilo gereza hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. ALCATRAZ lilikuwa gereza hatari na maarufu zaidi nchini Marekani. Hapa ndipo nyumbani kwa watukutu walioshindikana wa Marekani miaka hiyo. ALCATRAZ inapatikana katika jimbo la California kwenye kisiwa cha ALCATRAZ. Lilifunguliwa rasmi mwaka 1934 na mwaka 1935 lilikuwa na wafungwa 242. Gereza hili lilifungwa rasmi tarehe 21 Machi mwaka 1963, hivyo lilidumu kwa miaka 29 tu. Mambo yaliyofanya gereza hili kuwa maarufu zaidi ulimwenguni ni kama ifuatavyo: aina ya watuhumiwa waliopatikana humu, lakini pia lilikuwa likizungukwa na bahari, pia ulinzi usio kifani. Lakini jambo lingine ni mazingira na maisha ndani ya gereza lenyewe yalikuwa tatanishi yenye kuhitaji roho ngumu kuyavumilia. Baadhi ya watemi ambao waliwahi kufungwa katika gereza hilo ni kama vile George Kelly. George Kelly, huyu mtemi alifahamika kwa jina la The Machine Gun. Alipewa jina hili kutokana na utundu wake kwenye zana hii wakati wa utekelezaji uhalifu wake. Huyu alikuwa kiongozi wa kundi la mamafia wa wizi wa mabenki na utekaji. Alifungwa gerezani humo baada ya kumteka mfanyabiashara tajiri wa kutupwa Bwana Charles F. Alshek na kujipatia kiasi cha dola 200,000. Alvin Francis Capps, mbabe huyu alikuwa kiongozi wa kundi lililoitwa Barba Capis. Mbishi huyu pekee ndiye mfungwa aliyekaa miaka mingi katika gereza hili. Alikaa katika gereza la ALCATRAZ kwa takriban miaka 26. ALCATRAZ lilikuwa limegawanywa katika blocks 4, block A, B, C na D. Chumba cha mkuu wa gereza, chumba ya wageni, maktaba na saruni ya kunyolea wafungwa, huku block D ikiwa ndio block hatari zaidi kwa msoto, kiasi kwamba pamoja na uhalifu wako katika uhalifu, watukutu hawa waligawanywa sana block hili. Gereza lilizungushiwa uzio wa umeme. Hatari zaidi ni kwamba gereza lilijengwa kwenye kisiwa kilichozungukwa na maji ya baridi mno pande zote, huku yakiwa na mkondo mkali sana. Mazingira hayo ndiyo yaliyofanya gereza hili kuwa la kipekee na kuaminika kuwa gumu kuliko yote kwa mfungwa kutoroka. Watemi waliopata kupitia ndani ya ALCATRAZ mara kadhaa walinukuliwa wakisema haikuwa sehemu salama kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kuishi. Kulikuwa na ukatili na maisha magumu sana. Watemi walipata shuruba kali kutoka kwa walinzi, lakini wao kwa nao walifinyiana ukatili mkubwa mno. Mfungwa Edward Walker ni mmoja wa watukutu aliyekutana na ukatili ndani ya gereza hilo. Huyu alikatwa mikono yake kwa shoka na baadaye alikuja kujinyonga. Alikatwa mikono kwa shoka akajinyonga, sijui alijinyonga kwa kutumia nini. Mazingira yalikuwa machafu mno kama inavyofahamika magerezani, kazi ngumu kwa muda mrefu, huku likiwa ni kawaida sana kupitia siku 3 hadi 4 bila kula. Block D ndio lilikuwa kiboko yao. Hii ilikuwa na selo zilizochimbwa shimo, yaani ukiingizwa humo lazima uzame kwenye maji kama usiposimama. Pia humu kulikuwa hakuna umeme na kulikuwa na baridi kali sana, huku wafungwa wanakuwa nusu uchi. Vitanda kamwe havikuwa vikipatikana ndani ya Block D. Wafungwa walitembea peku peku. Harufu mbaya ilikuwa nyumbani kwake. Mmoja wa watu waliopata kuishi anakiri kwamba ALCATRAZ lilikuwa ni kama jehanamu, na kama wangepewa nafasi ya kuchagua kuishi humo na kifo, basi bora wangechagua kifo. Kiufupi, watukutu hawa walikuwa ni kama wafu walio hai. Hadi hapo walikuwa na wazo moja tu, kutoroka au uendelee kuwa maiti inayoishi ALCATRAZ. Ndani ya miaka 29 ya uhai wa gereza hili yalifanyika majaribio zaidi ya 14 yakihusisha watu 46. Kati ya hapo wawili walikufa maji, 6 walipigwa risasi, 23 walikamatwa na watatu hawajulikani walipo hadi sasa. Mtu wa kwanza kujaribu aliitwa Joseph Bowles. Juhudi zake ziliishia mikononi mwa walinzi. Walipigwa risasi baada ya kugoma kutii amri ya kujisalimisha. Baadaye Theodore Cole na Rafa Ley walikuja kufanikiwa kutoroka baada ya kukata nondo ya dirisha, lakini Wakafia majini kutokana na baridi kali. Juni 11 mwaka 1962, wabishi watatu Frank Morris, John Anglin na Clarence Anglin walifanikiwa kuvunja mwiko wa gereza hili kwa wafungwa kushindwa kutoroka. Hawa walikuwa wakiishi kwenye selo ndani ya Block B ambapo pembeni ya selo yao lilikuwa na korido isiyolindwa. Walichokifanya wabishi hawa ni kutoboa tundu kuunganisha selo yao na korido isiyolindwa. Shughuli ilifanywa kwa kutumia vijiko na drili walizochomoa kwenye mota ya krina, na walifanya kazi hiyo pindi unapopigwa mziki ili kuepuka kusikika wakichimba. Baadaye waliondoa feni kwenye rufu na kuweka nondo ambazo ziliacha uwazi wa kupita. Hapo walitumia faida ya korido kutokuwa na walinzi na kuwa sehemu yenye giza. Siku ya kutoroka walitengeneza vinyago vilivyovikika nywele na kuviweka sehemu wanazolala ili kuwapoteza walinzi. Baada ya tukio hili, FBI walifanya upelelezi kwa muda wa miaka 7 hadi mwaka 1969 walipofunga kesi hii bila kuwa wameona miili ya hawa jamaa wala kujua walipo. Wakaamua kuhitimisha kwamba jamaa hawa walikufa maji. Hadi sasa kuna utata juu ya hilo, kwani wapo wanaodai watukutu hawa walifanikiwa kutoroka salama na wamekuwa wakiwasiliana na ndugu zao na kwamba walishawahi baadhi yao kuonekana Rio de Janeiro, Brazil, Alcatraz. Mimi ni Mr. Vibes Philbert Crispin Ezekiel. Usisahau kusubscribe Smile Media